Leo mtu anahesabu pesa hapati mawaidha, anahesabu watoto hapati mawaidha, anahesabu tu watoto wangu 6 wako Ulaya, wengine wako Marekani, wengine sijui wako nchi gani. Anahesabu mpaka zile nchi za Ulaya waliko watoto wake, lakini wengine wale wanaume washakuwa mashoga pia hahesabu hiyo. Yeye anachojua kuletewa dola tu. Wengine washakuwa mashoga, wengine washakuwa ni ambao ni transporter wazuri wa kusafirisha dawa za kulevya, na anaona mtu ni jambo la kawaida, yeye anachohesabu mali tu iingie. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema alladhi jamaa malan wa adada, wale ambao wenye kuhesabu mali wakawa wanakushanya kwanza zile mali, halafu wakawa wanazihisabu zile mali. Wao wakawa wako katika hali hiyo, wana matendo ya kukushanya mali, halafu wakawa wanahisabu. Kalla la yumbadhana fil hutama, anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, sivyo hivyo wanavyofanya. Hilo jambo ni baya sana la kuhisabu mali au kukushanya mali, halafu mtu akawa anahisabu. Tutampeleka katika moto wa hutama. Wama adraka mal hutama, je, kitakujulisha kitu gani huo moto wa hutama? Allah Subhanahu wa Ta'ala ameweka narullahi almuqada, ni moto ambao wenye kuwaka kwa kasi, wenye machungu makubwa. Kwa hiyo hisabu lazima iangaliwe vizuri, la si hivyo mtu ataingia kwenye moto wenye machungu makubwa. Allati tatali'u ala al-afida, Mwenyezi Mungu anasema moto ambao unapenya kwenye nyoyo. Hii fuada, fuada maana yake ni kifua au ni nyoyo. Kwa hiyo hii ndio ilompelekea mtu matamanio. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, akaitaja hichi kifua na nyoyo, fi qulubihim maradhu fazadahumullahu marada, ndani ya nyoyo zao kuna maradhi, na huo moto utaingia kwenye nyoyo ya kupenda mali. Akahesabu mali, akakushanya mali, hakuweza kuhesabu kheri zake, na vyote anavyohesabu ni vya shari.